Yale ambayo tumeyaona katika uhusiano wa nchi hizi mbili ambao umeanza ama umeanzishwa tangu mwanzoni mwa miaka ya 60 na waasisi wa mataifa haya mawili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania na hali kadhalika Mahatma Gandhi wa India. Na tutakuwa hapa na Dennis Konga ambaye ni mhadhiri wa diplomasia na mchambuzi wa masuala ya diplomasia na kule Delhi. Muda si mrefu tutakapopata wasaa pia wa kuzungumza naye mwandishi wetu wa habari mwandamizi Ezekiel Kamwaga ambaye yuko huko. Tutazungumza naye pia kuhusiana na yale ambayo anayaona yakiendelea katika ziara hiyo, lakini kwa sasa tuanzie hapa studio. Dennis Konga, karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwanza tupite kidogo kwenye historia, tuweze kutazama tu jambo hili bila kuangalia huko nyuma, tumekuwa na uhusiano wa namna gani na India tangu miaka ya 60 mpaka hivi sasa. Karibu.
Asante. Na tunaweza tukaanza si miaka ya 60 ila tunaweza tukarudi nyuma sasa, maana tunapomwanza kumwangalia Mahatma ilikuwa ni chini ya miaka ya 60.
Nyuma zaidi.
Na hapa tunaangalia ile sera ya kwake ya namna ya kudai uhuru wa nchi ya India. Yeye hakutumia nguvu kwa maana ya kwamba hakuwa muumini wa kumwagaji wa damu.
Naam.
Alikuwa ni muumini wa mazungumzo, ni muumini wa kuamini kwamba tukiwaambia hao watu na wakajua hali ya kwetu wanaweza kubadilisha. Na hicho ndicho ambacho hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikitumia ndani ya Tanzania. Kwa unagundua kuna uhusiano wa moja kwa moja hata kwenye namna ya ufanyaji wa siasa za kwetu, za kudai haki, za kudai maendeleo, za kudai uhuru wa watu ambao unahusisha nchi ya India na hapa. Na inakuja sasa wakati ule ambapo dunia ilikuwa imegawanyika katika mapande mawili. Kuna upande ambao unaongozwa na Marekani kwa maana ya NATO, alafu kuna upande unaongozwa na Umoja wa Nchi za Kisovieti, Warsaw Pact. Sasa hizi nchi nyingi ikiwepo India, ikiwepo nchi ya Indonesia na nchi ya Yugoslavia zikaanzisha kitu kinaitwa umoja wa nchi zisizofungamana na upande wowote, NAM, Non-Alignment Movement. Na Tanzania ikawa ni mshiriki mzuri kabisa.
Naam.
Na ndipo hapo sasa unakuja unarudi tena unakuta kuna kijana mmoja kutoka Tanzania anaitwa Dr. Salim Ahmed Salim alikuwa hapo pale. Na kuna wakati anazungumza Salim, ukimsoma anasema alikuwa anaifahamu India ndani na nje kwa namna ambavyo alikuwa balozi na aliweza kutembea katika maeneo mengi. Kwa unagundua kwamba huu uhusiano umeenda mbali zaidi ya kimkakati tu, ni uhusiano wa kihistoria. Lakini pia ukirudi utagundua kwamba wamekuwepo watu wenye asili ya India hapa tangu wakati wa mkoloni na wameendelea kuwepo mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni udugu ambao upo kwenye maeneo mengi kuanzia kiuchumi, kijamii na kifalsafa pia.
Naam.
Naam.
Ushiriki wa India na Tanzania katika sekta hizo mbalimbali ambazo umetaja, tuliona pia India ni miongoni mwa wawekezaji watano wakubwa kwa hapa nchini. Hasa katika masuala ya kidiplomasia mnatazama vipi?
Kidiplomasia India na Tanzania zimekuwa na ushirikiano mzuri sana, naweza kusema, kwa maana ya kwamba tumekuwa unaweza kugundua kwamba kwanza Rais Samia sio wa kwanza. Alianza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 74, alienda akaonana na wakati ule kiongozi alikuwa nadhani ni Indira Gandhi. Then unakumbuka mwaka 2015 alikuwa ni Rais Kikwete na sasa Rais Samia ameenda kule. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tuna nguvu nyingi, lakini pia kuna hizi memorandum of understanding nyingi kuanzia miaka 60 unakuja miaka 70, mwaka 2015 zilifanyika nyingi, lakini hata hapo zimekuwepo nyingi zikionyesha kwamba India inaiangalia Tanzania katika jicho tofauti na sisi tunaiangalia India katika jicho tofauti. Kwa hiyo kidiplomasia naweza nikasema bado tunaendelea kuwa vizuri, na hata ubalozi wa India nafikiri ni mojawapo ya balozi ambazo zina nguvu hapa Tanzania, kwa maana ya kwamba zimekuwepo na bado tumeendelea kupewa ile ya kuwa na balozi wa kudumu hapa na kuwepo na anaendelea kufanya shughuli zake kwa uzuri kabisa. Sababu pia wana maslahi hapa na sisi pia tuna maslahi katika nchi ya India. Kwa hiyo naweza nikasema tu kidiplomasia bado tumeendelea kuwa na mashirikiano mazuri sana na nchi ya India.
Sawa sawa. Tumeyatazama mazuri hayo, lakini ukijaribu kuangalia pia utaona kwamba bado hatujaweza kuwa na uwiano katika masuala kadha wa kadha. Ukiangalia kwa mfano kwa upande wa biashara, urari wa biashara, balance of trade, unaona kwamba India inauza zaidi Tanzania kuliko ambavyo sisi tunauza India.
Kwa maana ya kwamba fedha ambazo tunazipata kutoka kwenye soko la India ni kidogo bado. Na hii pia iko hivi katika mataifa mengine pia. Ukiangalia kati ya Tanzania labda na mataifa mengine yaliyoendelea, unakuta yale mataifa yaliyoendelea yana export zaidi Tanzania kuliko ambavyo sisi tuna export zaidi katika mataifa haya. Sisi tunakuwa tunaagiza zaidi. Katika hali kama hiyo bado inakuwa inafanya uwiano, wakati mwingine mmoja anafaidi, uhusiano mmoja anafaidi katika upande mmoja kuliko mwingine. Na unadhani hali hii inaweza kubadilishwa na kitu gani?
Hali hii inaweza kubadilishwa. Tumekuwa tuna sisi wengine wenye mawazo labda yanaonekana ni ya Kiafrika zaidi, tumekuwa tukisisitiza sana kwamba tusiende mbali. Tukitaka tubadilishe haya, lazima tuanze kutengeneza vitu, tuongeze thamani ya vitu ambavyo tunazalisha humu ndani. Kwa mfano, itakuwa sio busara sana kama tutakuwa tunauza vitu vikiwa ghafi, raw materials. Kwa mfano korosho ambayo haijabanguliwa ndio tunaiuza nchi za nje. Unazungumza mbaazi, unazungumza dengu kwa mfano, haya ndio mazao ambayo yananunuliwa zaidi na nchi ya India, lakini wao ndio wanaenda kuongeza thamani, maana yake wanaenda kutoa maganda, wanauza ile ambayo ni grade ya kwanza, wanauza tena grade ya pili na vitu vingine kama. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kuangalia uzalishaji na namna gani tunaweza tukaiboresha ndani ili kuongeza thamani. Hiyo ni ya kwanza, lakini ya pili ni kushajiisha. Bado tunazungumza habari ya uwekezaji, foreign direct investment, waje hawa wana viwanda vya kwao kule, lakini ili kuweza kuongeza thamani pia wanaweza kawekeza hapa kwetu wakatengeneza vitu ambavyo wanataka kuviuza ndani ya soko la India na masoko mengine ya Ulaya, kama kwa mfano tukitumia na tutapata faida kubwa kabisa. Lakini pia tuweze kuwezesha biashara ndani ya Afrika, nchi hizo ambazo ziko karibu kuweza kufanya hivyo.
Naam.
Naam.
Tunashirikiana pia katika mbali na biashara, ipo sekta ya elimu na kwenye masuala ya maji na mengineo. Ukiangalia kwenye sekta ya elimu na afya, ni India imepiga hatua katika masuala mbalimbali na tumekuwa na ushirikiano huu ambao tumekuwa tukinufaika. Unadhani pia nini hasa kingeweza kufanyika ziada ili tuweze kunufaika zaidi?
Kunufaika zaidi, kwanza kwenye elimu lazima tuseme wamekuwa wakitusaidia sana, wakitoa hizi zinaitwa scholarship, udhamini kwa wanafunzi wetu wengi tu, na hata kwenye makubaliano ya sasa hivi wameongeza idadi, tutakuwa tuna zaidi ya nafasi 1000 kutoka ndani ya serikali ya India kutoka kwa Watanzania. Hii ni jambo kubwa sana. Sasa tunafanyaje? Tumekuwa tuna mawazo, nazungumza mimi, sisi wengine ni mawazo ya ajabu kwamba tumekuwa tukizungumza uwekezaji kwenye kwa mfano sekta ya afya. Hatuhitaji kutoa watu wetu hapa kuwapeleka India kwa ajili ya matibabu. Lakini kumbe tunaweza tukawasaidia au tukatoa wazo wa India wakaweka, Wahindi wakaweka hapa vituo vizuri kabisa vya kuweza kutoa huduma ya afya ambayo sio kwa ajili ya Watanzania tu. Tumeona Jakaya Mrisho Kikwete, kituo cha afya ya moyo unaona kinatoa huduma kwenye nchi za ukanda wa kwetu, nchi za SADC.
JKCI.
Juzi katikati hapo walikuwa wana kambi kule Malawi na wafanya vizuri sana. Kitu kama hicho, kwa maana ya kwamba sasa wakiwekeza kwenye upande wa afya hapa, haitasaidia Watanzania, itasaidia sehemu kubwa ya Afrika. Yale ambayo yanaonekana yatashindwa, ndipo sasa wanaweza katoa rufaa kupeleka India kwa mfano, unaona. Lakini pia tunazungumza habari ya elimu tu, wanaweza pia wakawekeza kwenye upande wa elimu, na nimeona kuna chuo kimefunguliwa upande wa Zanzibar, upande wetu wa Zanzibar, kukikidili na mambo ya teknolojia ya habari na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii ndio vitu ambavyo tumekuwa tukisisitiza kwamba si wote watakuwa na nafasi ya kutoka ndani ya Tanzania kwenda India, lakini wengine wanaweza kupata ile test ya India hapa hapa akiwa Tanzania kutokana na uwekezaji ambao upo. Na hii ni mojawapo ya uwekezaji mkubwa kama foreign direct investment kwenye upande wa hizo sekta mbalimbali. Pia kwenye usafirishaji, kwenye utengenezaji wa vipuri mbalimbali, tunazungumza bajaji. Bajaji nyingi zina engine na vitu vingine zinatoka India, ambazo ndio usafiri wetu kwa sehemu kubwa.
Sasa tumeshuhudia jana hatua iliyotangazwa ya kwamba masuala ya kibiashara na mambo mengine kati ya nchi hizi mbili itakuwa inatumia sarafu za nchi hizi mbili. Hili tafsiri yake ni nini Konga, na litakuwa na faida gani?
Tafsiri yake tumezungumza hapa kwa maana ya kwamba the balance of trade, kwamba sisi tunafanya kidogo. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi tunakuwa tunatumia pesa nyingi ya kigeni kuweza kununua Bidhaa zile ambazo tunazitaka kwenye mataifa ya kigeni. Sasa tunapokuwa tunatumia pesa yetu, maanake ni kwamba tutatumia pesa kwa namna jinsi ilivyo, kununua vitu katika nchi ya India, na wao watanunua kwa kutumia pesa ya kwa rupia kwa namna jinsi ilivyo kununua vitu katika nchi ya kwetu. Kwa maana yake ni kwamba tutakuwa tuna nafasi, tuna unafuu sana wa kununua vitu ndani ya soko la India, kwa sababu hatuhitaji tena kubadilisha pesa kupeleka kwenye pesa nyingine ambayo hasa ni dola ya Kimarekani. Hatutatumia hiyo, kwa maana tutatumia pesa yetu jinsi ilivyo na kuweka thamani katika kile kitu ambacho kinapatikana ndani ya nchi ya India, kitu ambacho kitakuwa kinaturahisishia zaidi watu wetu. Na ujue hapa katikati tumekuwa tuna shida ya pesa ya kigeni, hasa dola. Sasa kwa hii maana yake ni kwamba wale wafanyabiashara ambao wanafanya kazi zao kwa ndani ya India, ina maana itawasaidia zaidi kwamba wasiwe na mashaka ya kwamba lazima niwe na dola. Atatumia shilingi yake ya Tanzania kununua hicho anachokitaka kule, kuleta bidhaa hapa ili aendelee na uzalishaji wake. Na pia mtu wa India anataka kununua kitu hapa, atafanya hivyo pia. Kwa hiyo ina maana tutakuwa tuna pesa nyingi nzuri ya rupia kwa mfano, na wala tutakuwa na pesa nyingi nzuri ya shilingi. Kwa hiyo hakutakuwa kuna shida kwenye ufanyaji wa biashara. Na ndicho ambacho nafikiri serikali inakuwa inazingatia sana kwamba turahisishe ufanyaji biashara kwa watu wetu, watu wetu wapate bidhaa na mambo mengine yaweze kuendelea.
So.
Wamepiga hatua. Awali uligusia uanzishwaji wa chuo cha Zanzibar cha masuala ya teknolojia. Wao wamepiga hatua katika eneo hilo. Sisi unadhani tunaweza kujifunza vipi pia kutoka kwao ili tusogee?
Sana ni kuwezesha watu wa kwetu. Tuwezesha watu wa kwetu, tuwe tuna ile human resource ambayo kweli ni skilled. Tukiwa tuna watu ambao wana maarifa, wana taalimu za kutosha, ina maana tunaweza tukafanya hivi. Na sisemi kwamba hawapo, wapo, lakini ni kwa namna gani tumewezesha waweze kuangalia fursa kutoka mbali na hapa ndani. Ndio hapo sasa inakuja suala la kusema tunawekeza kiasi gani. Na lakini pia hiyo inakwenda kwa kuweka angalizo pia. Tuna kitu kinaitwa brain drain. Wale watu ambao ni best wako best mind wanaondoka, wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Ina maana kama sisi tunashindwa kuwatumia hapa, ina maana kuna mwingine anakuwa yuko macho kujaribu kama mwewe vile aje amchukue huyu kifaranga aweze kumtumia. Ni kama chanzo cha kuweza kuleta maendeleo katika nchi ya kwao. Kwa hiyo tunafanyaje? Ni kuendelea serikali iwezeshe, lakini pia sekta binafsi. Nashukuru sasa hivi tunazungumza habari ya serikali, lakini tunazungumza sekta binafsi. Sekta binafsi iweze kuchukua hilo eneo na kufanyia kazi kwa uzuri kabisa, kwa maana kwamba wanaweza wakatengeneza mafaida makubwa kwa ajili ya nchi, lakini kwa ajili yao wenyewe binafsi.
Leo ni siku ambayo, siku ya tarehe 10 Oktoba itakuwa pia siku ya kihistoria ambapo kwa mara nyingine tena, lakini kwa nchi za nje ama kwa nje ya Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan ambaye hivi sasa ni daktari baada ya kupewa udaktari wa heshima na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sasa anakwenda kupewa udaktari mwingine wa heshima, yani honorary doctorate ama honoris causa ya chuo kikuu, moja ya vyuo vikuu kule nchini India ambacho kinaitwa Jawaharlal Nehru University ambacho kiko pale New Delhi. Heshima hii unaizungumziaje Dennis Konga, na ina nafasi gani pengine katika kuimarisha uhusiano wa mataifa haya mawili, ama ina lolote la kufanya na uhusiano kati ya Tanzania na India?
Tuseme tu unapozungumza Jawaharlal Nehru University ni dude kubwa. Kwa hiyo hawawezi wakatoa tu kama hawajazingatia, sababu honoris causa haitolewi tu kwamba Dennis Konga huyu apewe. Hapana. Mchango wako kwenye jamii ukoje? Kwa hiyo ina maana wameangalia wakaona mchango wa rais wa kwetu ni mkubwa kwenye jamii ya kwetu, kwenye jamii ya kimataifa. Amekuwa akishiriki kwenye mikutano mingi sana ya kimataifa, na wakaona anastahili kuipewa hiyo. Sasa ina mchango gani? Ina mchango mkubwa kwa maana ya kwamba kwanza ni heshima kwake binafsi, lakini kwa nchi, kwamba kuna kitu kizuri kinaendelea katika nchi ya kwetu. Lakini jambo la pili ni kwamba hii inaongeza ule uthubutu wa kwake kuweza kutenda zaidi katika jumuiya za kimataifa, katika jamii ya kwetu, kuonesha kwamba haya mambo yanawezekana, kubadilisha mtazamo wa watu kuhusiana na nafasi hata ya mwanamke kuwa kiongozi wa nchi. Unajua miaka ya karibuni Tumeanza kuona sasa inaanza kuwa kawaida, lakini haikuwa kawaida. Na sasa hivi tunaona mambo anayotenda rais wa kwetu ni kwamba kumbe anastahili kwenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana kubwa, kwa maana ya kwamba tunatambua nafasi ya Tanzania kupitia rais wa kwetu, na kama tunatambua nafasi ya Tanzania kupitia rais wa kwetu, maana yake tunapata faida nyingi kupitia uwepo wa kwake yeye kama rais na kiongozi wa nchi hii.
Sawa sawa. Naam.
Naam, yapo mengi pamoja na rais kupewa heshima hiyo, ratiba ya leo kuna mambo mengi ambayo yanatarajiwa kufanyika, lakini tulishuhudia mapokezi na kile ambacho alikifanya jana ikiwemo mikataba hiyo na masuala kama vile mbalimbali ya kujumuika pamoja. Mmoja kati ya uwekezaji ambao umefanywa na India hapa nchini ni katika maeneo ya maji, ambapo miongoni mwa miradi mikubwa iliyowekezwa ni miradi ambayo inatekelezwa ya Tabora, Igunga, Nzega na bilioni 617 za Tanzania ni miongoni mwa vitu pia ambavyo wamewekeza huko. Tunapoelekea pia kukamilisha, ni kwa kiasi gani matarajio ya Watanzania na ziara hii ya rais ambayo anaendelea kuifanya na tutaendelea kushuhudia mengi yatafanyika kwa Watanzania?
Niseme tu wazi kwamba huu uwekezaji kwenye sekta ya maji ni jambo kubwa. Tanzania ni mojawapo ya nchi ndani ya Afrika na naweza kusema hata dunia yenye kiwango kikubwa sana cha maji mazuri, maji baridi mazuri. Lakini unapata shida kwamba unaenda maeneo mengine unakutana na watu wanapata shida ya maji. Kwa hiyo na maeneo haya ambayo wamewekeza, kwa mfano serikali ya India, ni maeneo ambayo yanapata shida kweli, lakini kidogo juu pale kuna ziwa Victoria, kidogo pembeni hapa kuna ziwa Tanganyika. Kwa hiyo uwekezaji huu maanake utapunguza mzigo kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia utaboresha hali ya maisha ya wao wenyewe, na hasa ukimwangalia mama na ukiangalia watoto wa kike namna wanavyopata shida kwenye kutafutaji maji, kwa sababu ni kweli watoto wa kiume au wanaume mara nyingi huwa tushiriki kwenye hii mbinja mbinja nikisema, lakini watoto wa kike na kina mama wanapata shida. Kwa hiyo ina maana unapoongeza hiyo utasaidia kuboresha kwenye maeneo mengi zaidi, kwa mfano maeneo ya elimu, maeneo ya afya tu ya kawaida na afya kwa ujumla ya watu kwenye familia. Kwa hiyo hii ziara ina maana sana kwetu, kwa maana inaonyesha kwamba tunaweza tukazungumza watusaidie labda kwenye maeneo mengine au kuna maeneo mengine ambayo tungewaomba waweze kuwekeza nguvu zaidi ili na sisi tuweze kusogea na kufika kwenye sehemu ambayo India wapo, kwa sababu India ni mojawapo mataifa yenye nguvu duniani. Yaani huwezi ukasema watu wanaangalia tu idadi ya watu, hapana, hata kiuchumi bado ina kauli. Ni mojawapo mataifa ambayo yana nguvu duniani. Kwa hiyo yanaweza yakatusaidia na sisi tuweze kusogea kuondokana na yale ambayo ni yanatia shaka, ikiwepo hayo ya maji, lakini pia afya na teknolojia pia. Nikasema hivyo wanaweza kutusaidia kwa sehemu kubwa.
Sasa umegusa kuhusiana na swala la mwanamke kuwa kiongozi mkuu wa nchi. Nafahamu kiongozi mkuu wa nchi Tanzania ni Rais Samia Suluhu Hassan.
Naam.
India kiongozi mkuu wa nchi ni rais mwanamke.
Naam, naam.
Ila kiongozi mkuu wa serikali ni waziri mkuu.
Ni waziri mkuu, naam.
Mataifa haya mawili inakutanisha marais wote wakiwa wanawake, na waligusia hapo kuhusu ile kuinspire mabinti ama wanawake. Unadhani itakuwa na nafasi gani katika hilo, hasa ukizingatia ni kwa mara ya kwanza nchini Tanzania kuwa na rais mwanamke
Hii ina nafasi kubwa na nitakwambia ukweli, tuna bahati kwanza kumpata rais mwanamke, lakini pia tuna bahati kwa maana ya kwamba amekuwa akiyazungumza yale na kuyatenda yale ambayo anatamani yatokee. Hii inaondoa sasa ule mtazamo hasi au mfumo dume wa kusema kwamba wanawake hawawezi. Na kuna kauli moja inanikera mimi binafsi ya kusema wakiwezeshwa wanaweza. Hapana, wanawake wanaweza kama wenyewe jinsi walivyo.
kama watu wengine?
Kwa hiyo sasa kwa kuwa na rais, unaona rais wa India ni mwanamke, rais wa Tanzania ni mwanamke, maana yake ni kwamba inawezekana kumbe wakaenda kwenye maeneo mengi zaidi na wakafanya vizuri zaidi. Lakini pia wanazungumza wana saikolojia kwamba mwanamke anapokuwepo mambo mengi yanakuwa vizuri sana akiwa kiongozi. Vinginevyo tu awe ni wahovyo tu, awe yeye tu wahovyo, lakini mwanamke maeneo mengi ndiye ambaye anasema jamani, kaeni kimya, hebu tunatokaje hapa?
Kunakuwa na utulivu na nini, tulieni nini,
Na unashangaa imetoka kwa sababu wanaume tunapiga bana, nyie endeleeni mambo yenu sisi.
sisi purukushani nyingi.
Kwa mimi nafikiri ni jambo kubwa na imesaidia sana kushajiisha wakina dada na wanawake waweze kuchukua nafasi nyingi zaidi katika uchumi, katika siasa na katika maeneo mbalimbali. Naam.
Tuangalie, tumeona hati za makubaliano katika masuala mbalimbali ya uwekezaji, na awali tulisema kwamba India ni taifa la tano kwa kuwekeza hapa nchini Tanzania, na sasa hivi tumeona kumekuwa na mikakati ya kuinua uwekezaji hasa ile mnaita direct foreign investment. Na sasa hivi pia tumeisuka zaidi pia Wizara ya Uwekezaji na kuichanganya na Wizara ya Mipango. Tumemwona pia waziri wake naye pia ameambatana katika ziara hii. Kwa tathmini yako, makubaliano haya ambayo tumeyaweka katika nyanja zote tunatarajia yatabadilisha kiasi gani katika haya maeneo hapa Tanzania, labda kwa siku za usoni tuseme?
Hilo ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni pale ambapo serikali imetambua. Sijasema kwamba sisemi kwamba haijawahi kutambua, lakini imeweka kwa uwazi kwamba makubaliano haya hayatagusa tu upande wa serikali, lakini itagusa upande wa sekta binafsi, kwa sababu sekta binafsi ndio engine
Na kati ya yale yaliyosainiwa yapo pia ya sekta binafsi.
ya sekta binafsi.
Naam.
Nasema sekta binafsi ni engine, lakini sekta binafsi haiwezi kufanya vizuri ikiwa serikali haijaweka sheria na taratibu ambazo zinaifanya iweze kufanya vizuri. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nafurahi kwamba hata waziri wa uwekezaji Profesa Kitila yupo kule na anasikia na ameona kwamba anatakiwa afanye kazi kuwezesha sekta binafsi iweze kufanya. Hawa sekta binafsi wana nafasi ya kupata mitaji. Serikali yes, wanaweza kukusanya kodi, lakini sekta binafsi wanaweza kupata mitaji na wakafanyia kazi vizuri yale ambayo yanakuwa yapo.
Huwa nataka nifahamu kitu kimoja na nipate pia mtazamo wako. Tumeona haya makubaliano na tumeona kwamba makubaliano huwa yanawekwa hata katika ziara nyingine zilizopita nyuma, zimefanyika nyingi tu tangu viongozi wetu wa kwanza mpaka hivi sasa zimefanyika ziara nyingi kweli kweli, na viongozi mbalimbali wakubwa wamekuja hapa Tanzania. Makubaliano ya hati za makubaliano zinakuwa na mambo makubwa, tunasema bana, hapa kweli tutakuwa vizuri, lakini shida huwa inakuja kwenye utekelezaji. Baada ya hayo mambo yanazungumzwa, lakini baadaye unasubiri yale mambo ambayo yalijadiliwa mbona hatuoni yakitokea. Unadhani shida huwa inakuwa wapi, na ni kitu gani ambacho ni mtihani ama ni jukumu kwa hawa watendaji? Kwa sababu viongozi hawa wakubwa wawili wanakutana, lakini wakishafanya haya ambayo wanayafanya, wanaachia watendaji waendelee kufanya utekelezaji. Shida huwa inakuwa ni nini hasa?
Shida kubwa ambayo tunaiona mara nyingi inakuwa ni masuala ya maslahi, interest. Lakini mara nyingi tukigusia uwili, makubaliano ya uwili, bilateralism, ndio kitu ambacho inakuwa ni very effective, yani kile ambacho kinafanikiwa kwa sehemu kubwa kuliko unasema ile multilateralism, yani inahusisha watu wengi, sababu kunakuwa na nchi ya Tanzania, ya Kenya, ya nchi nyingine na nchi nyingine zikutana zinakuwa shida, na ambayo tunapata shida sana hata kwenye yale mambo yanatugusa kama watu about multilateral organization, kwa maana kwa mfano climate change. Mtu anataka kuendelea kuzalisha kwa kutumia mafuta kuchafua hali ya hewa. Sasa tukizungumza hapa haya ambayo yanakuja ni kwa sababu ya utashi sasa. Na sana hapa nazungumza utashi wa kisiasa, political will. Lakini pia utashi wa kiuchumi kwamba ni kwa namna gani haya ambayo tumekubaliana yanafikia mwisho. Unaona, tunaanza kuangalia okay, kumbe tunatakiwa tufanye 1 2 3, na wakati mwingine itabidi yaguse hata kubadilisha sheria, wakati mwingine, sio wakati wote. Wakati mwingine sasa, je, tunakuwa tuko tayari kubadilisha ile sheria? Na sheria hiyo ikibadilika inakuwa imebadilika kwa ajili ya nchi ya India au inakuwa kwa ajili ya nchi zote? Unaona? Kwa hiyo hapo ndio unakuwa sasa umakini. Ndio maana kutoka ile inaitwa JPC, zile kamati za mashirikiano za ushirikiano za nchi na baina ya nchi na nchi zinaingia kujaribu kutanzua hayo matatizo ambayo yanafanya MOU zisiweze kufanyiwa kazi. Ndio maana urudi tena kule utashi wa kisiasa. Ni kwa namna gani tunakuwa tuko tayari kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda mbele, lakini utashi wa kiuchumi ni kwa namna gani tuna nguvu ya kuhakikisha jambo hili linakwenda mbele. Na ndio maana nafurahi kwamba hata sekta binafsi inashiriki humo. Maanake sekta binafsi itakuwa ni rahisi kwenda kuiambia serikali kwamba tulikubaliana 1 2 3, mbona hatuendi? Kwa sababu sekta binafsi iko kwa ajili ya kutengeneza faida. Serikali ipo kwa ajili ya kukusanya kodi. Sasa kama serikali inataka kukusanya kodi, lazima isikilize sekta binafsi inasemaje na watengenezee mazingira mazuri ya kufanya kazi ili serikali ipate kodi.
Dennis, nakushukuru sana, asante sana, na tutaendelea kufuatilia kwa kina kuhusu ziara hii, lakini hivi tunavyozungumza tunaambiwa kwamba watu wanasubiri kwa hamu na gamu kushuhudia Rais Samia Suluhu Hassan akipewa Shahada hiyo ya heshima honoris causa ya moja ya vyuo vikuu maarufu kule nchini India. Na tulikuahidi hapo kwamba wenzetu walioko kule tutaungana nao kuzungumza nao pengine watakapokuwa tayari, kwa sababu hivi sasa wapo katika mkutano huo. Lakini kwa sasa tuhitimishe hivi. Tulikuwa hapa na Dennis Konga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Sasa tupate habari.